Lakini wakati nageuka, Peter tayari alishaingia kwenye gari ili tu aweze kuliingiza ndani. We Peter, vipi? Naingiza gari. Mbona sio mwelewa jamaa wangu? Nimekwambia leo kalale kwako. Aliingiza gari kibishi sana na alipaki na kushuka. Harrison, fungua basi na usingizi mwenzako. Oya, naona tuelewane eh? Niliingiza mkono mfukoni na kutoa wallet yangu, nilichomoa 10,000 na kumpatia. Chukua hii kalale guest. Da. Yaani hata siamini. Upo razi ni unipe hela na sio kulala kwako hapa, sio? We bana, shida ni kulala au kulala kwa hapa kwangu? Eh? Kama kulala chukua hiyo hela nenda kalale tu. Shida yangu mimi ni kulala hapa. Aya, kalale guest basi. Poa bwana, kesho. Basi kweli Peter aliishia zake. Habari ilikuwa ni tu kumshusha yule kichaa pale ndani. Nilifungua mlango na kumwangalia, alikuwa bado amelala. Nafanyaje sasa? Au nimwache alale humu kwenye gari? Kiukweli nilikosa namna tu, na kiukweli nilijikaza nikambeba mpaka ndani. Sikutaka kumweka kwenye sofa zangu. Nilimlaza chini kisha nikachukua shuka chakavu na kutandika pale chini. Kwa sababu kulikuwa ni kipindi cha joto, basi nikawasha feni halafu nikakaa kwenye sofa tu nikimtazama. Kwa muda huo nilikuwa najisikia njaa sana. Yaani sana tu. Ila sasa nilikuwa najifikiria naondokaje pale. Nimwache huyo chizi akiamka kila kitu si kitakuwa kimeshaharibika kabisa na hakifai. Acha tu nivumilie, nitakula asubuhi. Basi niliosha zangu PS na kuanza kucheza game. Sauti za PS zilimwamsha. Aliamka na kukaa. Lakini kama ilivyokuwa kawaida yake, alinyosha mkono akiniomba. We chizi, hebu niache, mimi mwenyewe na njaa. We vipi? Lakini hakuacha, alizidi tu kunyosha mkono. Unisikia au? Nilimfokea hapo nikawa nimemtibua, alianza kulia. Kila nikimwambia nyamaze ndo kwanza alizidi kuongeza. I say nitakubamiza, hebu acha kelele bwana. Unataka watu wajue nipo na chizi humu ndani au? Yaani hapo ni kama vile nilimwambia azidishe mara 10 zaidi. Alipiga kelele. Kiukweli nilishindwa kuvumilia, nilimsogelea na kumpiga kibao cha shavu. Alisugua shavu lake huku akiukokota ule mguu wake wenye kidonda, wala hata sikumjali. Nilisimama na kuingia zangu chumbani kulala kwa uchovu sana. Na ukizingatia na uchovu niliokuwa nao, basi sikuchukua muda mrefu niliweza kupitiwa na usingizi. Lakini nikiwa usingizini nilikuwa naota kama vile kuna mtu anapiga ngoma hivi. Basi niliamka, kumbe ilikuwa ni kweli. Nilisikia sauti ya mtu akiwa anapiga kitu hivi. Nilitoka mpaka barazani. Kiukweli nilichokukuta ni kwamba yule kichaa alikuwa akiponda ponda TV yangu. Nilikuta ipo nyang'anyanga kabisa, yani nilichukia mno. Yaani kirahisi tu apasue TV yangu, si ndio? Kiukweli sikujali kama yule ni mgonjwa wala kichaa. Nilichukua mkanda wangu wa suruali na nilimchapa kweli kweli. Nakwambia leo utapona hicho kichaa chako wewe mweo. Unajua nimenunua kwa shilingi ngapi? Unajua gharama niliyotumia? Niliendelea kumchapa. Alilia akitamka maneno, sitaki Robi, niache Robi. Ilinibidi nimwache kwanza. Nikamsogelea kumuuliza, Robi nani hapa? Wewe hapo. Mimi Robi. Niache Robi, sitaki. Alirudi nyuma. Nilikaa nikiwaza, huyu chizi atakuwa anamuogopa mtu anayemuita Robi. Basi nikawa nampima tu. Wewe Taylor, hebu zoa takataka zako hapa. Aliniangalia tu. Kwani Robi anakuambia kwa nini usikii? Nikamwona haraka haraka kajivuta mpaka kwenye yale matakataka au mabaki ya TV na alianza kuyakusanya. Nilikaa nikawaza kidogo, huyu Robi ni nani? Maana kichaa kumwogopa mtu mwenye akili zake timamu ni ngumu sana. Kwa vile ninavyojua mimi, kwa watu wenye utimamu wa akili mara nyingi ndio huwa wanaogopa vichaa kwa kuhofia kupigwa na mawe au Hata kukimbizwa. Basi yule kichaa alikusanya yale mabaki na kuweka kwenye gauni lake na kuanza kuyachezea tu. Hivi wewe leo tu ndo siku ya kwanza umepasua TV yangu. Nikiendelea kukaa na wewe hapa, si utanimalizia vitu vyangu hapa ndani? Nilimuuliza, lakini wala hakunijali wala nini. Aliendelea zake tu kucheza na zile takataka. Osh, ah. Naweza nikapiga nikaua. Yaani naweza nikaacha kula bata nikaishia tu kula maharage ya jela. Sijui hata nimpeleke wapi ili jinga. Au nimwajie Asia. Nilijiuliza akilini mwangu tu muda wote. Lakini nilipata wazo. Nimtoe yule kichaa na kumpeleka store ambako kulikuwa na mavitu ambayo nilikuwa siyatumiagi sana. Kisha nikasafisha pale barazani na kurudi zangu chumbani kwangu. Lakini kupita muda nikasikia kelele store. Jamani, huyu chizi naye hataki hata nilale hata kidogo. Nitamtoa nje huyu. Ngoja nimwendee huko huko kwanza, atanitambua leo. Nilivuta mkanda wangu nikizamilia, nikifika kule nikamchape kisawasawa. Nilifika store na kumkuta kwenye kona kajibanza akipiga kelele ya kuomba msaada tu. Robi, unaniua Robi, niache niende. Ilibidi kwanza nimwangalie kwa jinsi alivyokuwa amejibanza, ni kama vile alikuwa na uoga sana. Nilichuchumaa na kumtoa mikono yake aliyokuwa amejiziba usoni. Kikweli uso wake ulikuwa umelowana jasho sana na machozi. Alikuwa akitetemeka mwili wote kabisa. Kikweli pale pale alinivuta shati na kunikumbatia akisema nimsaidie, Robi anakuja. Kikweli kwangu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Sikuwa na namna yote ile. Nilimchukua tena na kumpeleka barazani. Nikiangalia mguu wake alikuwa tayari amekwisha kujitonesha. Niliingia chumbani na kukokota taulo ndogo hivi, nikalowesha maji na kwenda kumsafisha damu iliyokuwa ikitiririka mguuni mwake. Robi, umerudi? Aliniuliza huku akinitazama usoni kwa upole sana na macho maregevu hivi. Utazani hana tatizo lolote lile. Kikweli kuanzia muda huo nilijikuta tu navutiwa sana na macho yake. Nilitamani nitazame tu, lakini hafla ni alianza tena kulia. Nyamaza basi usilie, nilimwambia nikimsogeza kifuani kwangu. Nilimbembeleza kwa kumgusagusa kichwani kwake mpaka kalala kifuani kwangu. Kiukweli nilimtazama sana usoni, nilijiuliza mbona ni mzuri sana hata kuliko wale wanawake wangu wote niliokuwa nimepita nao. Ila mawazo yangu yalisita baada tu ya kukumbuka kuwa yule ni kichaa. Basi kuanzia muda huo niliamua kumfanyia uungwana. Nilimbeba na kumpeleka chumbani kwangu. Nilimlaza na nikachukua zangu shuka nikakaa kwenye kochi pembeni pale ambako ndani kwangu niliweka kochi ndogo. Na kisha nikajilaza zangu hapa. Basi asubuhi niliamka na kwenda jikoni. Nilicheki mtungi ulikuwa ni mtupu. Maana mara ya mwisho kupika ilikuwa ni siku ya kuanua tu yale matanga kwenye msiba baba yangu. Kuanzia hapo nilikuwa tu ni mtu wa kula bata na kula kwenye mahoteli makubwa na hoteli za kifahari zaidi. Na mada yote ni kushinda tu kwenye maklabu makubwa. Basi niliamua kumpigia simu Asia, akaja pale. Vipi Harrison, usafi au? Hapana, gesi. Gesi? Ndio, mtungi hauna gesi. Wewe Harrison unaumwa leo au? Kwa nini? Nahisi kama una malaria. Mimi mzima mbona? Hapana, hebu twende hospitali kwanza. Kufanya nini sasa? Kupima malaria? Asia, mimi ni mzima. Umekuwaje leo hali? Kwani na nini Asia? Kulizia gesi leo? Ah, achana basi, wewe njoo. Serious ujue. Haya, gesi ya nini? Nataka kupika. Asia alikohoa na kucheka kidogo. Vipi umepaliwa? Wewe ndio umenipaliza, maana kupika na wewe ni kama vile paka na chui. Hivi umesahau kama na mgonjwa au? Hapa kalala. Akiamka hapo ataanza kunyosha mkono wake kama vile anaomba msaada hivi.
Oh, hapo nimekuelewa, lakini nimeshangaa wewe kutaka kupika. Sipiki mimi. Nani sasa anapika? Wewe, ndio maana nimekuita hapa. Nitaka kushangaa. Sasa tunafanyaje? Acha nipige simu basi niletewe mtungi wa gesi. Wewe toa huo nje. Basi nilipiga simu baada ya muda hivi, honi ilisikika. Asia alitoka na mtungi na kuingia na mtungi mwingine uliojaa gesi. Na kisha mimi niliunganisha. Kwa hiyo una chochote cha kupika hapa au? Aliniuliza Asia. Hapana, labda ukanunue. Basi nipe hela niende. Nilimpa hela, Asia akaenda kununua kisha akarudi akiwa na mazagazaga ya kutosha kabisa. Asia alianza kupika chai, mimi nikaenda zangu chumbani kumwangalia yule dada kama ameamka au la. Kiukweli nilichokikuta nitamani nipige mawe. Na kisha nilitamani kulia, yani nilie haswa. Maana nilikuta yule kichaa amekatakata godoro langu kwa kunyofoa nyofoa, yani kama vile panya buku hivi anavyokuwa anatoboa ardhi na kutokea sehemu nyingine. Nilichukia sana, nilitamani nimpige haswa, ila niliacha. Nilikaa nikawaza kwanza, hata nikimpiga atafanya tukio lingine, maana amepasua TV nikampiga sana. Sasa godoro. Da? Nilimwangalia sana lakini hata kushtuka. Alikuwa ananichekea tu muda wote. Basi nilikaa nikajiwazia tu mwenyewe na ubabi wangu wote, lakini nimekutana nacho leo. Sio kwa matukio haya. Ukicheki ndo kwanza siku ya pili tu. Basi ikabidi nimtoe pale chumbani na kumpeleka barazani, kisha nikarudi chumbani kwangu. Nikakaa kwenye sofa langu pale nikiwa nawaza. Kweli nilimkata panga na nimeamua kumhudumia, lakini mbona imekuwa ni kero sana. Kila kukicha ni hasara tu. Yaani matukio juu ya matukio. Basi tu sikuwa na namna yoyote ile, ila nikasema akipona tu namtoa kwangu. Lakini kwa kuwa hela ilikuwepo, basi nikaagiza godoro jipya lile, nikalitoa na kulipeleka store. Harrison aliniita Asia. Naam. Vipi, mbona umepoa sana? Hutoki huko ndani vipi? Yaani sijui kama mpaka huyo chizi apone nitakuwa nimepoteza mavingapi au nimepoteza vitu vingapi hapa ndani. Kwa nini? Njoo uone. Asia aliingia ndani na kukuta vipande vya godoro. Kuna panya au? Bora hata ingekuwa ni panya, ila huyu ni panya mtu. Akaniuliza kwa nini, ikabidi nimpeleke store kuangalia hali ya ile godoro. He? Mbona una shughuli? Ndio hivyo. Ndio maana nikasema siwezi kuishi na kichaa. Mkaniforce wenyewe, mkaniona kama vile na roho mbaya hivyo. Ona sasa anachokifanya hapa. Usiku kavunja TV, leo godoro. Haya, kesho taharibu nini? Kweli ni shughuli, lakini vumilia tu. Zikitimia siku 5 ukimpeleka tu kwenda kutoa zile uzi, basi utampeleka mahali popote ambako wewe unahitaji kumpeleka. Hata hizi siku 5 unaona kama vile ni miaka 5 hivi. Ila sasa nitafanyaje? Pole yako, ila dawa umempa? Sijampa mimi. Nampaje sasa hiyo dawa? Atakubali kunywa kwa sasa huyo mtu? Hebu kalete tumpe basi. Niliingia chumbani na kutoka na zile dawa nilizokuwa nimepewa na daktari. Asia alizichukua na kisha akachukua tena kikombe cha maji na kwenda nacho mpaka alipokuwa yule kichaa. Alifungua dawa na kumwambia kuwa apanue mdomo wake. Kweli aliachama Asia akamwekea zile dawa mdomoni na kisha akampa maji anywe. Aliyapokea na kunywa kama vile kutukazaa hivi, kisha akajaza mdomoni mwake. Nilishangaa maji yote yaliniishia usoni mwangu, yaani alinitemea. Kiukweli nilisema hata kama ni kichaa hawezi kunifanyia mimi kama kichaa mwenzake namna hii.
Nilimsogelea nimnase hata kofi hivi, lakini Asia alinizuia. Niache Asia nimpige, hawezi kunitemea mimate yake hivi. Harrison, elewa huyu hana akili timamu na wala hana utimamu wa akili hata kidogo. Ni tofauti na wewe mwenzio hapo, kila kitu anachokifanya naona ni sahihi tu. Yaani kote yeye anaona ni jema. Hajui bala ya huyu mtu. Hapana, acha nimzabue bwana. Siwezi kuruhusu hilo. Wewe uliamua kumsaidia basi wewe msaidie tu. Maana unajua kuwa huyu ni kichaa. Sasa kwa nini umpige? Asia atanizoea huyu, lakini msamehe bwana. Hebu msamehe tu. Nilitulia na kukaa mezani, hata yeye muda huo alikuwa ametulia sana. Asia alitenga chai na tambi. Sasa ile kuona chai ilichukua na kuigugumia yote mdomoni kwake. Nikashangaa tu akatupa kikombe chini na kuanza kulia, alikuwa ameungua na chai mdomoni. Yaani nawe huoni kuwa hii chai ni ya moto? Ah. Yaani kile imefyetuka hata macho yako nayo yamefyetuka hivyo hivyo. Ina maana hujaona mvuke ukipanda juu hapa eti? Nilimfokea sana. Hata Asia naye alisikitika sana. Harrison, ukiendelea hivi basi sitakuwa nakuja hapo kwako kukusaidia. Kwa basi hata na roho ya utu au roho ya binadamu. Kwani mimi na roho ya mnyama au? Wewe hujioni? Unakuwa kama gaidi fulani hivi, wakati wewe ni kijana safi tu. Yaani kwa jinsi muonekano wako ulivyo, ni vigumu sana mtu kujua tabia yako. Unaonekana uko smart sana, ni mtu mmoja mbaya sana. Yaani hujali mtu. Mtu gani huyu, chizi au? Chizi sawa, lakini binadamu kama wewe. Bwana usiniambie mimi. Basi kunyweni nyie chai. Mimi sinywi, naondoka zangu. Acha bwana. Lakini usitupelekeshe sana hivi. Basi niliwaacha na kutoka zangu nje. Ila nafika tu getini nilikutana na Peter. Nikajua hapo kumekucha tayari. Alafu ubaya ni kwamba Peter yeye sio mtu asili kabisa. Yaani hawezi kutunza hata kidogo. Ina maana angemuona tu lazima angeenda kutangaza. Peter alinisalimia, vipi Harrison? Poa, niambie. Shwari, mbona hivyo, unaenda wapi? Nenda zangu mtaani. Bila gari au? Nataka nifanye tu mazoezi ya kutembea. Twende basi, maana mimi leo niko free sana, nikasema nije huku tushinde ili tuweze kula ngoma hapo kidogo. Kiukweli kwa kuwa sikutaka tu aingie ndani, basi nilimwambia nisubiri nichukue gari. Basi nichukue gari na tukaondoka zetu kwenda Misele. Lakini kwanza niliamua niweze kumpigia mtu mmoja na kweli nilimisi sana. Nikampigia simu Catherine. Baby mambo? Poa, mzima wewe? Mimi mzima, uko wapi? Naona umenipigia asubuhi asubuhi leo. Niko hapa Rete Raha hapo. Kwa hiyo njoo chapu basi. Nimeshusha chukua chumba kwa ajili yako. Sawa baby, nakuja hapo sasa hivi. Nikaagiza kivanti kubwa pale na nyama, tukaanza kula taratibu kabisa na jamaa yangu Peter. Lakini ndani ya nusu saa tu Catherine alikuwa tayari amekwisha kufika, akiwa ametinga short pants hivi na kibrauzi. Kiukweli alikuwa amedeushi fulani hivi, yani alikuwa amependeza sana kwa muda huo. Nikajisemea tu akilini mwangu kuwa Kasi ndio atakayenituliza hasira zangu kwa siku ya leo. Nikamjaribisha naye akanywa kidogo hivi. Nikamwambia tuenzetu chumbani. Tukaingia sasa, nikawa nimekumbatiana tu. Mara simu ikaita, alikuwa ni Asia akipiga simu yake. Nikaipuzia, iliita mpaka ikakata, nikawa naendelea tu kucheza na Catherine pale. Mara simu ikaita tena. Kwa hasira nikaamua tu kupokea. We vipi ase, mbona msumbufu hivyo? Acha ujinga, njoo Harrison basi. Maana mimi amenishinda huku mwenzio. Je, wewe unadhani Asia nini amemshinda? Unadhani nyumbani kutakuwa kumetokea mambo gani au swala gani? Ndo kwanza kisanga kinazidi kuanza, yani kama ndio timbwili basi ndio hili sasa linazidi kuendelea. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa moto kabisa.
Cha msingi tu nikuombe kwamba kama ndio kwanza unajiunga nami, nikuombe tu subscribe kwanza Mr. Love Simulizi, lakini pia unaweza kutuambia uko wapi, unaitwa nani na unatusikiliza ukiwa maeneo gani. Na hapa ndio sehemu pekee ambako wewe unapata tulizo la moyo, unapata sehemu nzuri ya kuweza kufikiria vizuri na kuweza kutuliza ubongo wako kwa kuweza kupata kitu ambacho kitaweza kuichangamsha akili yako kwa kuweza kufikiria, lakini pia kuburudika. Lakini tunajifunza mambo kadha wa kadha. Niambie, hadi hapo tulikofikia sasa hivi umejifunza kitu gani kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Yako mafunzo mengi ambayo tumeshayapitia. Mimi nataka tuseme na wewe pamoja. Je, umejifunza nini na nini? Mimi naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Nifuate pale Instagram natumia Mr. Love underscore TZ1, lakini pia kule TikTok natumia Mr. Love underscore TZ1. Cha msingi tu nizidi kukuomba subscribe ili kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Lakini usisahau komenti zako, tumejifunza nini? Lakini usiache kutufuatilia. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.